Ninaenda kwenye kitongoji cha Mang'ura huko. Kipindi cha kampeni nilikuja nikakutana na shule moja shikizi ambayo ina changamoto nyingi sana, lakini pia na miundombinu kama ambavyo umeona. Kiukweli ni changamoto, kama huna moyo huku unaweza ukaacha umekimbia kuwatumikia wananchi, lakini huku kunahitaji moyo tu. Ombi langu kwa serikali waendelee kututazama kwa namna tofauti na kwa jinsi ya tofauti, sana sana kwenye miundombinu. Kiukweli tunaomba sana. Mimi niko napiga magoti kwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu mtukufu, rais wa watu wanyonge na maskini kama watu wa jimbo la Momba. Baba atuonee huruma, atusaidie miundombinu kwenye jimbo letu. Jimbo halipitiki, ikifika kipindi cha mvua kama hivi, ni kama hivi ambavyo unaona. Tulikotoka, tulikoacha gari ni zaidi ya kilomita 15 tunatembea kwa mguu. Inawezekana kwa upande wangu naona nimetembea sana, lakini wananchi hawa kila siku wanatembea hivi, kwa mfano kwenda kupata mahitaji ya jamii kwenye kijiji mama ambacho kinaitwa Semang'ombe. Kwa wanaenda kupata huduma za afya huko, zahanati iko huko, shule watoto wako huko, na ndio maana huku kuna shule shikizi tumekuja kusaidia ili watoto wasitembee mwendo mrefu kwa ajili ya kusoma. Lakini hata mahitaji ya kawaida ya nyumbani wanafata huko, mahitaji yote ya jamii. Mwendo ambao mimi nimetembea ndio mwendo ambao wao wanatembea kila siku. Kama ni watoto wa shule wanaenda kusoma na kurudi. Kwa hiyo tunaomba miundombinu ikiboreshwa, yamkini wako hata wawekezaji ambao wanaweza wakaleta hata bajaji huko. Wakulima hawa wakilima wakawapandisha hata watoto wao kwenye bajaji kwa shilingi 500. Lakini wakienda kutibiwa kwenye hospitali wakalipa 500 500, lakini wakafika mjini. Lakini nani ambaye atakuja huko? Hata pikipiki zenyewe hazipitiki, hata baskeli haipitiki. Kinachopitika huku ni mguu. Kama hivi ambavyo unaona tunapita kwenye majaruba bila gunboot, bila majombo, huku hujafika. Kiukweli tunaomba kabisa tuonewe huruma.